Zikiwa zimebaki siku 11 kufikia uchaguzi wa ndani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ambapo wajumbe wa mkutano mkuu wa chama hicho watawachagua viongozi wao wa kitaifa, yameibuka mapya baada ya maamuzi ya kikao cha kamati ya utendaji ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kilichofanyika katika Halmashauri ya Manispaa ya Shinyanga kumvua uongozi nafasi ya uwenyekiti wa CHADEMA mkoa wa Shinyanga Kada Emmanuel Ntobi. Kwa nyakati tofauti viongozi hao wamezungumza na AzamNews, akiwemo katibu wa CHADEMA kanda ya Serengeti Jackson Mnyawami na aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho katika mkoa wa Shinyanga ambaye amevuliwa nafasi yake na kueleza uamuzi uliochukuliwa. Kumekuwa na madai ya makada wa CHADEMA kunyukana kwa maneno katika mitandao ya kijamii na hasa baada ya viongozi wa chama hicho kutangaza hadharani kuomba nafasi hizo mbalimbali zinazo shutumiana ni pande mbili, upande unaomuunga mwenyekiti wa sasa Freeman Mbowe na ule upande unaomuunga mkono makamu wake Tundu Lissu ambao anawania nafasi ya wenyekiti. Hayo yakijiri, kamati ya utendaji ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA halmashauri ya manispaa ya Shinyanga ndipo ilipomtia hatiani mwenyekiti wa CHADEMA katika mkoa huo kwa madai ya kukiuka maadili ya chama hicho.
Kwa mujibu wa hii katiba ambayo ni nzuri sana, katiba ya CHADEMA, katiba yetu inataka kabla ya kamati ya nidhamu inichukulie hatua, nipelekwe kwenye kamati ya maadili, kwa sababu nashtakiwa kwa utovu wa maadili. Kwa utovu wa maadili sijapelekwa kwenda kuhojiwa kwenye kikao chochote cha kamati ya maadili. Sasa kuto kupelekwa kwenye kikao cha maadili na baadaye kupelekwa kwenye kamati ya utendaji na kisha kufanyiwa maamuzi ya kuvuliwa nafasi, mimi haya yote ninachukulia ni kama hali ya kisiasa iliyopo katika chama chetu. Nimepokea hiyo barua ya kwamba nimesimamishwa, lakini mimi kwa sasa nimekata rufaa. Mpaka sasa hivi ninavyoongea nimekata rufaa kwa hati ya dharura. Rufaa yangu nimemwomba Mheshimiwa Katibu Mkuu aweze kuipokea kwa hati ya dharura, na kwa kuwa kesho kuna kikao cha kamati kuu na kesho kutwa kuna kikao cha kamati kuu, nimemuomba kwa heshima na taadhima Mheshimiwa Katibu Mkuu na aweze kuingiza ajenda hiyo katika kikao kinachofuata cha kamati kuu ili niweze kujadiliwa kwa udharura wake, kwa sababu mimi binafsi ninaona sijafanya kosa lolote la utovu wa nidhamu.
Muhimu watu wajue kwamba katiba ya CHADEMA inatoa masharti ya lazima kwa mwanachama ambaye anatuhumiwa na makosa ya utovu wa kinidhamu. Moja, aandikiwe barua ya kujieleza ndani ya siku 14. Mbili, aitwe kwenye kikao anachotuhumiwa nacho ajitetee bayana, na hayo mambo yote yalifanyika. Jambo la tatu muhimu ni kwamba kikao kinachokaa na kusikiliza juu ya tuhuma za utovu wa nidhamu wa huyo kiongozi kina mamlaka ya kikatiba. Ni kweli kwamba kamati tendaji ya kanda ina mamlaka ya kikatiba ya kushughulika na utovu wa nidhamu wa viongozi wa mikoa. Kwa hiyo kamati tendaji ya kanda kwa kauli moja iliamua kuchukua hatua kwa Mheshimiwa Ntobi kwa sababu ya utovu wa nidhamu, na utovu wa nidhamu kubwa ni matumizi mabaya ya mitandao pamoja na kukashifu viongozi wa chama. Kuna jambo jingine ambalo waandishi wa habari wanataka kujua ni kwa nini swala hili alikwenda kwenye kamati ya maadili. Kamati ya maadili ni chombo kinachosaidia mamlaka ya kinidhamu kutenda haki, na ni chombo ambacho kitahitajika pale ambapo kinahitajika pale ambapo kamati tendaji itaagiza. Makosa ya Mheshimiwa Emmanuel Ntobi yalikuwa na ushahidi wa kutosha, hayakuhitaji kamati tendaji, hayakuhitaji kamati ya maadili kufanya uchunguzi wa yale alikuwa anatuhumiwa nayo. Kwa hiyo yalikuwa ni makosa ambayo ni ya dhahiri na kamati tendaji ya kanda ilichukua hatua dhidi yake.